Mpaka sisi wenyewe tunashangaa, tunasema huyu ni Mungu, mwanadamu hawezi fanya hivi vitu, mwanadamu hawezi kusanya wale watu, hawezi. Na Tundu Lissu Mungu amemteua, ametuletea nabii. Tunashukuru kwa maombi yenu wa Tanzania, kwa sababu Mungu amewaletea nabii ambaye wakwenda kulikomboa taifa hili. Akafa, akafufuka, na sasa yu hai na ujasiri ule ule, pamoja kwamba amepigwa risasi zaidi ya 35 na risasi 16 kuingia mwilini, bado mwanaume ujasiri uko pale pale, na Mungu ametutendea muujiza mkubwa wa Tanzania. Tumefungwa miaka 5 midomo, watu wakasema Chadema imekufa, vyama vya upinzani vimekufa, tukateswa, tukapata shida magereza na hata kuumizwa na kujeruhiwa wakati wa uchaguzi wa marudio. Mimi ninazo makovu haya, ninayo makovu, na gari yangu ilivunjwa vioo kule Murieti, tukisakisiwa watu wanaosemekana wasiojulikana ndani ya kuruza nyeusi na zenye tinted. Kwa hiyo huwezi kuwaona wakiteremka, kwanza wanakulenga na gari, wawana huruma watu ambao saa 11 saa 12 wakaenda wakamtangaza uongo kwamba aliyeshindwa ndiye ameshinda, aliyeshinda ndiye ameshindwa. Ndani ya taifa hili tunatawaliwa kikoloni na watu ambao hatuwataki, watu ambao tumewakataa. Mfano hai uchaguzi wa serikali za mitaa, watu walitufanyia figisu na mambo ya ajabu ya kutisha, watu wetu wakakatwa wote, mpaka wao wakajitangaza kama wenye viti wa viti maalumu, ndio hasa wanatutawala sisi bila ridhaa yetu. Tuna uchungu mkubwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kung'oa utawala huu, tuna kila sababu ya kumwondoa Magufuli madarakani, kwa sababu ule umoja wetu, mshikamano wa Watanzania tumegawanywa. Wako watu wa kwenda jela, wako watu wa kufungwa, wako watu wa kupigwa, wako ambao hawana huru kutoa mawazo yao. Tunaendeshwa na akili ya mtu mmoja, wanaturudisha kusema tuitikie kwamba zidumu fikra sahihi za mtu mmoja. Hatutakubaliana tena tena ndani ya taifa hili, na Watanzania wako tayari kufa barabarani kwa kutetea haki zao, wako tayari sasa hivi. Walikuwa wanatutishia kwamba amri toka juu, na sisi sasa tunaye wa juu, tunasikiliza amri toka juu. Tundu Lissu akisema leo tokeni barabarani, tutatoka na hatutaogopa kufa. Mtapiga mabomu, mtapiga risasi, hatuondoki mpaka tufikishe ujumbe. Na mimi nashauri hapa Arusha, kama ni maandamano tuanzie Posta, Mnara Saa, moja kwa moja twende mahakama ya kimataifa kupeleka ujumbe, maana hapa hatuna mabalozi wa kimataifa. Tumedanganywa kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Tumedanganywa kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, ni kinyume na hilo. Kwa sababu tumeshtuka, tumeshangaa. Bashiru Ally alishasema atatumia polisi, atatumia polisi, atatumia nguvu za dola ili kwamba kutuangusha au kutupiga au kutubadilishia matokeo. Hilo ni tangazo tunalo mpaka sasa hivi, tunayo magazeti yaliyoandika, tunazo klipu alizosema pia Polepole. Polepole alisema wazi kabisa, uchaguzi ukiwa huru na haki, CCM ijiandae kukabidhi Ikulu. Hilo tunalo, na sasa tumeshaanza kuona kwamba uchaguzi sio huru na haki. Watanzania sio wajinga, haiwezekani chama shindani, timu moja shindani na mwenzake, yenyewe ndio ikachagua refa, mshika vibendera na meza kuu, hiyo timu nyingine itegemee kutendewa haki. Sidhani hata mtoto wa chekechea atakubali jambo hilo. Hapa tumeingia uchaguzi kwa nguvu, Maana tuliona tukisusa, tulishaona kwa serikali za mitaa, tulisusa wakafurahia, wakapora. Sasa tumeingia, viongozi wa dini wamenyamaza, hawakusema. Mimi nimesikiliza Pasaka kwamba na gazeti nalo kesho yake baada ya Pasaka kama kuna